Halo, karibu kwenye chuo chetu cha Digital Entrepreneurship Diena. Mimi hapa ni mkufunzi wako naitwa Easy, nitakuwa na mwenzangu hapa atajitambulisha. Leo hii tumekuja na concept au topic ambayo ipo kwenye swala la anthropology. So anthropology ni course, na leo hii topic yetu itakuwa ni technology advancement au technology development. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia namna gani teknolojia imeweza kukua with time from long time ago mpaka saa hizi na tunakoelekea, tunaangalia namna gani maisha yamebadilika. So from this data kutoka zamani tutajifunza namna gani maisha yanazidi kwenda mbele. Kwamba wewe ambaye unapenda kujifunza kuhusu masuala ya teknolojia, unapenda kuinvest kwenye teknolojia, uweze kujua ni measures zipi uzichukue au namna gani ya kuwa engaged na teknolojia na ni mabaya yapi yanakupata kama utakuwa huko nje na maisha haya ya kutambua teknolojia inafanyaje kazi au ina advance vipi maisha ya binadamu. So ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha mwenzangu aweze kujitambulisha yeye ni nani na tuweze kuanza kipindi chetu rasmi. Karibu Mr.
Asante sana. Kwa majina naitwa Charity Aaron, ni mmoja wa wakufunzi wa Dienacademy na hasa hasa ni mbobezi wa masuala ya teknolojia.
Yeah.
Napenda sana kujifunza kuhusu masuala ya teknolojia, tulipotoka na tunapoenda, na kitu gani unaweza kufanya ili kunufaika na maendeleo hayo.
Yeah, asante sana. Karibu sana Mr. Charity.
Asante sana.
Leo hii jamani, kipindi chetu kitakuwa ni kifupi sana kwa sababu tunakwenda kuangalia ni namna gani teknolojia inabadilisha maisha ya binadamu. Kwa kuanza tuchukue tu kidogo labda tufanye recap ya maisha ya binadamu zamani before mwaka wa saizi ambao tunauona, tuna mitandao ya kijamii, tuna viwanda, tuna usafiri wa ndege, wa majini na kila kitu, lakini turudi nyuma huko tuweze kuona ni namna gani maisha yalikuwa yanabadilika. Kwa kwanza mimi ninavyoona ni kwamba maisha yanabadilika kutokana na namna gani binadamu anabuni vitu mbalimbali ambavyo vina simplify maisha na kuongeza namna ya kufanya uzalishaji labda au ufanyaji mambo yake kuwa mwepesi zaidi.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, kwa mfano tukisema tuanze kugawanya hizi phase za mabadiliko ya binadamu, tuanze kugawanya kupitia age mbalimbali kwamba kuna kipindi cha matumizi ya kitu fulani, kipindi cha matumizi ya kitu fulani. Kwa kile kipindi cha ule utawala wa teknolojia fulani unapewa phase yake. Kama tunavyojua phase ya kwanza ni nini ya Stone Age tuseme, si ndivyo?
Ndiyo, ndiyo.
Stone Age ilikuwa ni kipindi cha mabadiliko fulani ya binadamu kwenye maisha yake. Labda kidogo mwenzetu tupatie mtazamo wake kwenye masuala ya Stone Age ilikuwa kwaje, ili tuweze kujua namna gani maisha yanabadilika taratibu taratibu.
Stone Age au kipindi cha mawe ni kipindi ambacho mwanadamu alianza kutumia nyenzo za mawe katika kufanya kazi zake za kila siku kama kilimo, kama uwindaji. Na baada ya kipindi hicho katika kipindi hicho kulikuwa na mabadiliko tofauti tofauti, kwa sababu zamani wanadamu walikuwa hawakai katika makundi, walikuwa wanakaa kifamilia tu.
Yeah, familia fulani.
Lakini baada ya nyenzo kugundulika na jinsi gani ya kutumia hizo nyenzo, kumbuka kipindi cha mawe ni baada ya kugundulika kwa moto. Kwa hiyo ilirahisisha maisha yao ya kila siku, pamoja na kuwa na nyenzo ya moto, pamoja na kuwa na nyenzo ya mawe, basi waliweza kufanya maendeleo ambayo yalisaidia wao katika kukua kiidadi na pia kuendelea kama jamii.
Yeah, hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba uvumbuzi fulani unaofanyika unaleta production zidi kukua zaidi, hata pia watu wanakuwa wanareproduce kwa sababu vitu ambavyo wanavihitaji kwa ajili ya kuishi kama ni chakula kinakuwa kinaongezeka. Kwa hiyo inafanya wao waweze kuwa kama kundi pamoja. Kwa hiyo tunaweza kuona hiyo ilichukua miaka ya zamani sana, hiyo Stone Age ikaenda ikaenda mpaka zama za chuma. Kwa hiyo throughout time kuna mambo mengi yamepita katikati hapo mpaka sasa hizi tunaweza kuona kuna nchi, kuna nini, lakini haya yote hayakuwepoge, si ndivyo? Hizi ni masuala ya nchi nini.
Kweli.
Kwa kutoka kwenye familia familia zikaja kama kuwa kuna ukoo fulani, ndio kama tunakumbuka zamani kwa kuna kina Mkwawa, kina nani. Kwa hiyo ilikuwa ni dunia nzima kwamba kila sehemu kwa kuna utawala wa ehe. Kwa hiyo zile tawala zikaja kukua mpaka tunapata nchi mbalimbali kama Tanzania, nchi za wapi huko, nchi za wapi. Kwa hiyo ukuaji wa teknolojia, maisha yazidi kukua kila siku, nchi kuzidi kuwa na maisha yake binafsi, kuna interaction between hizo nchi.
Ni kweli.
Yeah, kwa hiyo before tufika kwa kuna zama za chuma ndio mpaka leo tunazo, lakini hiyo pia ilikuja kuchangia sana nchi hizi kuhusiana, nchi moja na nchi nyingine.
Kweli.
Yeah, nchi masuala kushare bidhaa, kufanya trade, kufanya bidhaa exchange na vitu vingine. Kwa hiyo hizo zote ni sehemu au stage ambazo tumepitia sisi kama wanadamu kupitia uvumbuzi wa vitu mbalimbali. Uvumbuzi wa moto umeanza kule, au matumizi ya mawe, sasa nyenzo za chuma, na yote hiyo imekuja kukuza namna gani binadamu anajenga maisha na kuinteract.
Kweli.
Kwa hiyo tumeweza kuangalia kwenye vyuma hapo kuna kitu cha msingi sana ambacho cha mwisho ambacho tunakiona mpaka leo kinachukua speed sana ni industrial revolution, mapinduzi ya viwanda.
Ni kweli.
Baada ya kuja viwanda, maisha yamechange kwa speed sana.
Na ni kweli.
Hem, tupatie kidogo mtazamo wako kwenye masuala ya viwanda.
Kwa sababu viwanda vilikuja miaka 1800.
Yeah.
Ni baada ya watu sasa kujua nguvu ambayo unaweza ukaipata kutokana na steam, mvuke, umeme, yani nguvu kupitia makaa ya mawe.
Yes, steam engine, yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakatengeneza treni zikasaidia katika usafirishaji wa mizigo mikubwa zaidi tofauti na mwanzoni.
Yeah, meli zikawepo pia.
Meli zikawepo. Kwa hiyo unakuta badala ya kubeba labda tani 2 unaweza kubeba tani 20. Kwa hiyo tayari uzalishaji ukaongezeka. Na umeme ulivyokuja sasa ndio ukaja ukarahisisha maisha zaidi, kwamba watu wakaacha kutumia mkaa na makaa ya mawe wakaelekea kutumia umeme kuendelesha viwanda vyao. Kwa hiyo ukakuta kwamba yale maendeleo yalivyokuja, unakuta kwamba jamii inayapokea na inayatendea kazi. Lakini kitu ambacho utakuja kutazama kwenye hayo maendeleo ni kwamba ni nchi chache ambazo ziliweza kutambua yale maendeleo mapema na kuyafanyia kazi. Mojawapo ikiwa Uingereza, nyingine ikiwepo Marekani. Lakini nchi ambazo zilibaki nyuma zilimebaki zimeishia kuwa mikia mikia ya kuvutwa tu. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba maendeleo ya teknolojia yatakuwepo, lakini ni wewe sasa, je, utayashika?
Yeah, ni kwa sababu yeah, sawa. Tuweza kuadapt kwa muda, yeah.
Ukiyashika, ukiadapt, ukaenda nayo, basi unaweza ukapata mafanikio ambayo yapo katika yale maendeleo ya teknolojia.
Yeah, asante sana. Kwa hiyo tumeweza kuona wazi ni kwamba teknolojia zinakuwepo, haijalishi imeanzia wapi, lakini kila mmoja anakuwa na chance ya kuweza kuchukua mtazamo wake au hatua gani kwenye kile ambacho amekiona. Kwa hiyo tumeweza kuona viwanda, steam engine zimetokea zikaja kuleta namna gani ya watu kufanya biashara kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tumeweza kuona wazi na sio kila mtu alichukua hicho kitu kama ni priority yake. Kwa sababu kama imetokea kuna chance ya kufanya uuzaji wa bidhaa kutoka labda Tanzania kupeleka bidhaa labda Uingereza kwa njia ya meli au kwa njia ya treni kama ingewezekana tunasema.
Ni kweli. Mhm.
Wale watu ambao walichukua priority ya kufanya biashara na wale watu maana tayari washachukua chance kwenye kuadapt ile teknolojia kwamba okay sawa, kama kuna chance fulani ipo basi mimi nijihusishe nayo.
Ni kweli.
Kwa hiyo haikuwa ni ya kila mtu, kwa wale ambao walithubutu kuchukua hizo hatua wakaanza kuenda nao, na wale ambao walichukua hatua za kuchukua watu kama wale pale waweke kwenye, so unajua nilisikia kuna baadhi ya nchi zilikuwa zinachukua watu ambao wana teknolojia kama ya viwanda labda ya nini, wanachukua wanaweka ujenzi kwao, labda kama mtu ana teknolojia ya kiwanda cha kitu fulani ana invest nchini kwako, unabaki nayo teknolojia, mtafanya kazi kwa muda fulani, mtapata ways, lakini unabaki na teknolojia wewe unakuwa unayo.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni adaptation ambayo watu walikuwa wanaifanya. Kwa hiyo ilichukua nafasi kubwa sana, lakini tujue kitu kimoja kwamba kila advancement ambayo binadamu anaipitia duniani inakuwa na side effects.
Ni kweli.
Yeah, so kama kipindi kile kutoka kwenye makaa ya mawe kuja kutumia umeme au kutumia mafuta haikuwa ni change tu ambayo ilikuwa tu with time, lakini ilikuwa ni change ambayo pia ili influence uchafuzi wa hali ya hewa kwa kiasi kikubwa sana, lakini watu wakaona kwamba kwa hii sio njia ya kwenda, tutafute namna nyingine ambayo itakuwa kidogo ni less pollutant, tutumie mafuta kuliko makaa ya mawe.
Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka kuna mwaka ile ilipigwa marufuku kwamba sasa hizi makaa ya mawe hayafai kwa sababu ni ya uchafuzi. Kwa hiyo hiyo ni namna mojawapo unaweza kuona kwamba teknolojia toka miaka hiyo mpaka leo imekuwa na sides mbili, inakuja na positivity lakini kwa negativity zake, lakini within those kuna nafasi ya watu mbalimbali kuchukua chance ya kuadapt teknolojia na kukuza wao uchumi wao. Na tumeona kama mpaka saizi nchi nyingi za Afrika ambazo hazikuadapt viwanda ziko nyuma.
Ziko chini.
Yeah. Basi kwenye hayo yote tuweze kuyaona kupitia advancement ya maisha kutoka zama za mawe kupitia chuma mpaka viwanda. Watu wengi tumezaliwa ambao tunaongea sasa hivi tumezaliwa miaka ya juzi ambako tayari viwanda vipo tayari, ila kuna zetu wazee wetu wameweza kuona miaka ya nyuma ambako kulikuwa bado kujaendelea kiasi hiki. Kwa hiyo tukiruka mbele twende kwenye zama za sasa hizi ambazo tunaziona, zama za teknolojia imekuwa sana mpaka kwenye masuala ya internet na vitu vingine, kwa sababu huko ndo the main focus. Internet imeweza kuchange maisha kwa kasi kubwa sana ambayo tuseme katika zama zote hii ndio imekuwa the fastest one kufikia change ya haraka zaidi.
Mm.
Wewe unalionaje hilo swala kuhusu internet?
Kuhusu internet nisiseme kwamba ni mabadiliko ambayo yamebadilika, yani yameleta mabadiliko ya haraka sana, lakini nikupe uhusiano tu kwamba katika miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kufikisha taarifa sehemu fulani.
Yeah. Yeah, information.
Yes. Sasa katika kila zama kuna kitu fulani ambacho ulikuwa ukiwa nacho wewe basi unapata maendeleo.
Yeah.
Ukiangalia kwenye miaka kama ulivyosema kipindi cha viwanda, ukiwa na viwanda basi unaendelea.
Ndio.
Lakini karne ya sasa hivi ni karne ya teknolojia. Hizi ni zama za information, taarifa.
Information, yeah, information is
Je, una taarifa kiasi gani na unaweza kuifikisha sehemu sahihi kwa muda fulani? Ndio maana internet imekuja kuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kizazi hichi, kwa sababu taarifa tunahitaji kuipata haraka kabla ya wenzetu, ili tuweze kuact haraka kabla ya wao hawaja act. Kwa hiyo imekuwa muhimu sana kuwa na internet, na ukija kufuatilia sasa hivi kuna Vita vya kiinternet wanasema digital warfare, yeah?
Yeah.
Watu wanatengeneza virusi, wanatengeneza bugs, wanazima mifumo ya umeme ya nchi. Sasa ukifuatilia vita ya Ukraine na Russia utasikia kuna vichokochoko vya hapa na pale ambavyo vyote vinatumia internet. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kutokana na maendeleo ambayo yamefanywa kabla, ukija kuchanganya na uwezo ambao internet inaongeza, basi maendeleo ndo yanazidi kupamba moto
Internet, yes. Yeah. Hilo ni jambo ambalo lipo na tunaliona kila siku na linazidi kuja, lakini tuseme kwamba kwa sisi wengine ambao tuko nchi za huku Afrika na nchi nyingine ambazo hazijaendelea kiasi hicho, kidogo kuja kujua umuhimu wa internet imechukua muda sana kidogo.
sana.
Ya, kwa sababu wenzetu kule toka zile kompyuta za mwanzo zimegundulika walikuwa wanazitumia kwa kazi za muhimu sana, lakini kwa sisi wengine ambao tulikuwa hatuoni umuhimu wake tukaona kwamba okay, ni vitu vyao, lakini kwa sisi havina kazi.
Havina kazi.
Lakini kwa saizi mimi nakumbuka mwaka 2015 kama sikosei, ndio nilikuja kuona smartphone kwa mara ya kwanza mkononi kwangu kwamba hii ndio smartphone. Nilikuwa niko form ngapi huko shuleni huko. Kwa hiyo zile zilizoingia mara ya kwanza ilikuwa tu kama tu ni simu ambazo watu wengine wanaona kama hizi ni simu ambazo zimekuja kwa sababu ya wapumbavu tu, watu wapoteze muda mwingi kupiga piga picha na nini. Lakini tulikuwa ndo kwanza tunaingia kwenye space nyingine ambayo hatujaitambua vizuri umuhimu wake ukoje na hatujajua impact yake ikoje.
Ni kweli.
Mimi nakumbuka nikiangalia miaka ule 2015 matumizi ya smartphone na saizi ni miaka michache, lakini kuna utofauti mkubwa sana nimeona.
Ni tofauti sana.
Tukiangalia social networks, tukiangalia biashara, tukiangalia mifumo ya taarifa na vitu vingine, imechukua nafasi kubwa sana.
Ni kweli.
Labda niseme kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba saizi kuna ulazima wa mtu ambaye upo katika mifumo yoyote ile ya kimaisha, aidha kiserikali au unaishi binafsi na kijamii, lazima uwe na smartphone uweze kutumia data zinazokwenda kwamba kwa mfano mataarifa.
Ni lazima
Saizi nadhani hata watu ambao wanakaa kusikiza taarifa habari TBC ni wachache sana.
wanahesabika.
Yeah, tunasema tu TBC leo kwenye page yao wameposti kitu gani, pate taarifa.
Ni kweli.
Kwa hiyo hapo ni namna gani internet imeweza kuchange maisha kwa speed sana toka miaka michache tuliyopita, miaka tuseme miaka 20 iliyopita mpaka sasa hizi things are very different. Kwa hiyo sasa scope ya leo tunaangalia teknolojia kwenye opportunities mbalimbali ambazo binadamu unaweza ukaziangalia kama ni nafasi yako wewe kubadilisha maisha yako.
Ni kweli.
Tumetoka mbali, lakini sasa lengo letu si ni kujua kwamba namna gani teknolojia inabadilisha maisha ya binadamu. Tukianza na swala ambalo sasa tunalo la teknolojia hii ya saizi ya internet ambayo tunayo. Tukianza kuangalia masuala ambayo ni matatizo makubwa sana kwa watu. Tukiangalia masuala ya uchumi kwa mfano. Kwenye uchumi tumeweza kuona sasa saizi masuala ya advertisement yamechukua nafasi kubwa sana ya kukuza uchumi wa somewhere au kukuza biashara za watu. Na imekuwa sasa kama ni mandate kwamba sasa hizi ukitaka kufanya biashara yako ili ikue haraka sana lazima utumie internet.
Yani lazima.
Yeah, kwa sababu sasa hizi mtu ambaye anachukua nafasi ya kwanza kufanya na magari mitaani apita anatangaza vitu ni local way of branding your business. Lakini all the big business in the world, ukiangalia makampuni makubwa ambayo yanauza bidhaa kubwa sana kwa upana mkubwa, unaona wanatumia sana internet.
Yani kweli.
Yeah.
Yani ukiangalia marketing sasa hivi imekuwa ni digital. Ukifungua YouTube ukiangalia video lazima unakutana na advertisement.
Na ad kidogo zinapita pale ndio.
Ukiwa na scroll Instagram lazima ukutane na advertisement, TikTok, yani kwa hiyo watu wamefocus sasa, wanaangalia je, nawezaje kufikia watu wengi ndani ya muda mfupi? Na amegundua watu wengi sasa hivi wapo wanatumia muda mwingi kwenye social media.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni rahisi kuwafikia huko kuliko kuwafikia physically moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hivi watu wamekuwa wakitumia internet vizuri kutangaza bidhaa zao, kupromote bidhaa zao. Kwa hiyo unaona kabisa watu wanavyo adapt. Yaani ndio hicho nilichokuwa nasema mwanzoni. Kama China wanachofanya, China walichofanya waliangalia, je, sisi wataalamu wazoefu hatuna. Wakachukua watu wao wakawapeleka kwenye nchi zao, nchi za nje, wakachukua ile teknolojia wakarudi nayo nchini, alafu waka implement kwao.
Waka implement kwao. Yeah.
Kwa hiyo na sisi pia katika maendeleo yoyote inabidi uangalie wapi wamefanya nini, aha, na mimi naweza nikafanya hivyo. Kama jibu ni ndio, basi unapaswa kufanya hivyo ili kuendelea.
Yeah, okay. Sasa hapo umeongea kitu kizuri sana kuhusu sisi kujifunza na kuadapt vitu fulani. Ila kidogo imekuja kuwa ni tatizo kwa sababu mimi ninapoangalia kwa upande wangu mimi kuhusu masuala ya internet, sababu ukiangalia hizi social media ambazo ni kubwa sana duniani ambazo zinaongoza kwa kushika watu wengi, kwa mfano ukiangalia TikTok, ukiangalia Twitter, ukiangalia Instagram, Facebook, ni mabilioni ya watu ambao wako mule ndani.
Ni kweli.
Kwamba ni watu ambao wanatumia hizo social networks kila siku na maisha yao kiujumla wamefocus kuchukua taarifa kule kila siku na kuangalia namna gani maisha yao yanaboreka kupitia, yani yanaweza kuongezeka quality kupitia zile opportunity ambazo wanazo. Mimi nikianza na biashara kwa mfano, kwa nchini kwetu Tanzania watu wengi saizi ambao wanaishi mijini Tukitoa watu wa vijijini, lakini watu wa mijini wengi ambao wanafanya biashara za kuuza nguo, sijui furnitures, appliances za nyumbani na vitu vingine. 70% ya watu wanaoishi mijini kama Dar es Salaam hapa, Morogoro mjini, Mwanza mjini, lazima utakuta mtu ana account yake ya Instagram, ya Facebook ambapo anapost bidhaa zake, watu wengi waweze kuziona.
Kuziona.
Hii ni necessary change au ni change ambayo sio lazima kwa upande wako unavyoona kwa dunia sasa hizi?
Kwa kweli ni kitu cha lazima.
Yani ni kitu cha lazima.
Ni kitu cha lazima kuwa nacho. Kwa hiyo ni ndio hii nilichosema, unaangalia dunia sasa hivi inataka nini.
Watu wengi wako wapi?
Yes, nikitumia mfano rahisi tu, kama ushawahi kusikiaga IBM.
Yeah.
Unajua hapo kompyuta wakati anaanza alileta kompyuta ndogo sana. Watu wakasema hizi haziwezekani, haifai. PC ya kwanza ilikuwa of course kwa viwango vya sasa hivi ni kubwa, lakini ilikuwa ni ndogo kutokana na ukifananisha na yale makompyuta ya zamani ya IBM.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini IBM ndo alikuwa mtu wa kwanza kukataa kwamba hichi kitu hakiwezekani, na wakakataa. Lakini ukiforward miaka 20 mbele, kompyuta zilizopo sasa hivi ni Microsoft na Apple. IBM wamebaki tu kutengeneza vifaa vya ndani tu. Kwa hiyo unaona kabisa kuto kuadapt.
Kuto kuadapt ni
Kwa hiyo ukishaona mabadiliko kama yale ni muhimu ukajifunza kwamba hapa inabidi niende hivi, kisha unaelekea huko.
necessary change. Okay. Sasa hapa tukiendelea kidogo mbele, baada ya kujua kwamba mabadiliko ya mtandao au teknolojia ya mtandao sasa hizi ni ya lazima, kama hii internet ni ya lazima, kwamba lazima mtu uwe huku uweze kuvuna matunda mengi sana ambayo watu wengi wanahitaji kuyapata au wanahitaji kutoa.
Ni lazima.
Unataka kupata kitu fulani sasa hizi kiurahisi sana, internet inakupatia information ya kila kitu, sehemu gani kuna product fulani ni kupitia internet.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ni necessary change. Lakini pia kuna wimbi limekuja sasa hizi la biashara ambazo ziko internet based, yani biashara ambazo zinafanyika kwenye internet. Sio ununui good fulani au kitu fulani unakinunua moja kwa moja kutoka kwa mtu fulani, hapana. Ni kwamba ni biashara ambayo imejengwa kupitia internet moja kwa moja. Kama kuna makampuni ya kuinvest sasa hizi, kuna masuala ya cryptocurrencies yamekuja.
Ndio.
Haya masuala yote ambayo yameingia duniani sasa hizi ni kwamba ni biashara ambayo iko moja kwa moja oriented na internet service ambayo tunazo sasa hizi.
Internet, yes.
Hizi sasa hizi zimekuwa ni biashara ambazo watu wengi sana wanataka kujifunza, watu wengi sana wanaingia kwa kuchelewa kwa sababu taarifa zimetoka muda mrefu, lakini watu wanakuwa hawana right knowledge kwamba hiki ni kitu gani na najifunza funzaje hii nifike sehemu fulani. Lakini mtu anakuwa anaangalia pale, nimeona kitu fulani nataka niengage nacho, anaingia pale kama alivyoona, na inakuwa kidogo tofauti kwake. The way anafikiria atapata kitu fulani inakuwa iko tofauti kwa sababu tu ya kwamba ameingia bila right information au ameingia kwa kuchelewa. Wewe unalionaje?
Mimi hapo nitabaki na msimamo mmoja.
Yeah.
Watu wengi wamekuwaga kwa Kiingereza wanasema followers, ni wafuasi badala ya kuwa wanafunzi.
Yeah.
Yaani yeye anachosikia anakibeba kama kilivyo, hakichanganui wala hakichambui, ila anakibeba kama hali. Sasa shida kubwa inayokuja ni hapo ni kwamba mtu anaweza akaja kwako hana taarifa kamili, na ndio mwanzo wa watu wengi kupoteza pesa zao sana mtandaoni.
Ndio.
Ndio, hilo wimbi ni kubwa sana kwa sababu watu wengi, yani ukishamwambia, asilimia kubwa ya watu unaowafahamu, ukishamwambia kuhusu masuala ya mtandaoni, wizi ndo nanili yao ya kwanza ni wizi.
Cha kwanza naona ni wizi.
Lakini kumbe ni mtu ambaye hana taarifa kamili, ila kama angekuwa na taarifa kamili angejua kwamba je, hii ni sahihi au hii sio sahihi. Kwa hiyo toka mwanzoni tumeanza kusema kwamba mabadiliko yapo na yatakuwepo. Na sasa hivi tupo kwenye kipindi cha internet kutawala na maendeleo makubwa zaidi yatakuja.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa ni kujua kwamba je, hii internet mimi itaninufaishaje? Ni kitu cha muhimu sana kujifunza kuliko kubaki tu hivyo hivyo kwamba ni kitu ambacho kipo. Inabidi ujue kwamba kipo na angalau uwe na uelewa wa jinsi gani kinafanya kazi.
Ladies and gentlemen, hapa umeweza kuona wazi kwamba internet is not about posting your pictures. Sio sehemu tu ya kupost status kila siku.
Ndio.
Watu hiyo tunatumia kama ni sehemu tu ya kujirefresh na internet.
Ndio.
Like yani ni sawa tunapokwenda kuangalia mpira, mechi ya Yanga na Simba au mechi za Manchester na Man City. Sisi tunataka kuburudika pale, lakini Manchester kama Manchester is more than giving you happiness and joy. Ni biashara ambayo inalenga kukuza kipato chake kwa namna ya juu zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hata sisi tunapotumia internet tusione kama ni sehemu tu ya wewe kwenda kuposti picha, kufanya nini. Kuna nafasi kubwa sana ya wewe kubadilisha maisha yako, kuongeza kipato chako au kukuza biashara yako kuweza kufika mbali zaidi kupitia mtandao ya kijamii ambayo tunaiona sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya ili uweze kujua ni namna gani unaweza kufika hiyo exponential value ya kuextract goods au nguvu ya mtandao ni wewe kujifunza ni namna gani sahihi itakuwa uweze kujua kwamba okay, kama hiki ni kitu fulani kinafanya hiki na hiki na hiki, ni kwa engo ipi mimi nitaweka biashara yangu pale au idea yangu fulani, niweze kutumia nguvu ya hichi kitu kufanya mabadiliko yangu ya kupata faida labda, au kufanya expansion ya kufika global level au level kubwa ya watu wengi kupitia internet. Kwa hiyo tunaweza kuona makampuni mbalimbali ambayo yalikuwa na nia nzuri ya kufanya biashara fulani na watu yanafika mbali kupitia internet. Kwa hiyo kwa sisi hapa hiyo ni kama namna ya kujifunza, kama tulivyojifunza kwa ndugu yetu kusema kwamba nchi ya China ilikuwa inachukua watu waende kufanya kazi somewhere, wapate teknolojia yao, waje wa invest kwao.
Ni kweli. Wana.
Kwa na sisi hapa tuna tupate hiyo kiu ya kujifunza kwamba okay, kama internet ina connect dunia nzima kama kijiji, kwamba naweza sasa kutengeneza kitu fulani kikamfaa mtu wa nchi fulani, kitu fulani kikamfaa mtu wa sehemu fulani.
Ni kweli.
Kwa sababu saa hizi naweza nikaongea na mtu ambaye yuko Mwanza au mtu ambaye yuko sehemu fulani kutoka Dar es Salaam ndani ya sekunde kadhaa.
Ni kweli.
Kama we know information is power, naweza nikafikisha information somewhere na ni right information, nikaifanyia namna ikawa ni kama kwangu ni kitu cha kutengeneza biashara yangu. Unauza kitu fulani, mteja wako yuko sehemu fulani, kuna namna ya kufanya communication na huyo mtu ambaye yuko mbali na nini. Hiyo yote ni namna ambayo unaweza kuvuna nguvu ya mtandao wa teknolojia kwenye biashara zako binafsi. Kwa hiyo kuna namna tunaona kwamba there is a possibility ya mtu kuharness power of technology kwa personal gains.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Yaani hiyo ndio kitu ambacho kinarudisha nyuma watu wengi, kwamba hawajui nguvu ambayo wanayo, hawajui uwezo ambao simu inayo, simu yake.
Ndio.
Yeye akishika simu ni kwa ajili tu ya Facebook, ehe.
Entertainment sio nini.
Lakini kuna watu ambao tunaishi nao katikati yetu, simu ndo ofisi yake.
Yeah, mtu aende kazini afanye nini, lakini akikana simu.
Simu, tuchukue mfano tu hata wa madalali wa kawaida.
Yeah.
Yeye hatumii WhatsApp tu kwa ajili ya kuangalia status na nini. Ataweka bidhaa inayouzwa na mteja, atapata commission. Atawasiliana na watu, ataunganisha biashara, atafanya. Kwa hiyo ni kujua kwamba kile kitu ambacho unakiona kidogo kina uwezo wa kukuendeleza. Kwa hiyo ni vizuri sana kama hautabaki hapo ulipo, utatambua kwamba kuna mabadiliko yanakuja, na ni vizuri kama tutajiandaa kwa ajili ya mabadiliko ili tuweze kupata faida katika hayo mabadiliko.
Sawa sawa. Basi ndugu mpenzi msomaji wa Dienacademy, unaweza kushangaa kwamba leo hii mbona tumekuletea topic ambayo inazungumzia historia na uhalisia wa maisha saizi ambao tunauona, na tunaona ni namna gani kuna chance kubwa sana ya wewe ambaye unatumia teknolojia hizi ambazo zipo sahihi, aidha kwa level ndogo sana au katika hali ya kawaida sana, uweze kuona kuna namna kubwa sana ambayo wewe unaweza ukavuna hii nguvu ya teknolojia mpya ukakuza maisha yako katika hali ambayo hukuitegemea au kujua kwamba ilikuwa ni lengo la watu kutengeneza teknolojia kama hizi hapa. Kwa hiyo basi niupende kukukaribisha wewe ambao unatazama sasa video hii au kozi hii uweze kujua kwamba kuna mfumo umeweza kutengenezwa rasmi kwa ajili ya kukusaidia wewe uweze kutambua kila sekta ambayo unaiona kama ni fursa kwako. Kwa mfano swala la internet, swala la communication, swala la kutumia facilities ambazo ziko tayari kwenye internet au kwenye teknolojia saizi, uweze kutengeneza kipato hata kama hauko pale, si ndivyo? Kwa sababu saizi unaona unaweza ukawa una collaborate na biashara fulani ambayo wewe kwa sasa haimiliki au iko nje kule.
Ni kweli. Ni kweli.
Kuna room saizi ambazo zipo kwa wewe ambao unaona unaweza kuinvest somewhere. Sawa, watu ambao wananunua shares za Tesla, za Microsoft.
Ni kweli.
Mimi niko Tanzania lakini namiliki kampuni gani huko somewhere kwa asilimia kadhaa. Ni nguvu ya internet.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaweza kuona hivyo vitu vipo. Sasa ili ufike pale, usitafute namna hii kwa miemko, kufuata watu wengine na kuambia kitu gani kuhusu kitu fulani au umesikia nini. Lazima mtu uwe na right knowledge kwa ajili ya kufanya hizo advancement kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa mimi ningependa kuwaambia watu ambao wanapenda kuwa watu wa kujihusisha na mitandao katika means ya faida. Hemu labda ungeweza kuwaambia kuhusu Dienacademy, namna gani inavyoangalia kuliweka hili swala kwa watu wote ambao wanapenda internet, wanapenda teknolojia lakini hawajui the right way ikoje. Ni nini Diena ina promise watu kuhusu mabadiliko ya teknolojia na ulazima wao kuyajua vizuri before hawajafanya biashara za huku au kujiengage na biashara za teknolojia?
Kwanza kabla sijawaambia yote haya, niwaambie kwa nini Diena iko hapa.
Yeah.
Tupo hapa kwa sababu tunafahamu changamoto ambazo mwananchi wa kawaida anapitia akishakuja mtandaoni.
Ndio.
Kwa sababu watu wengi sana kwa miaka ya karibuni, niseme miaka ya karibuni, niseme miaka ya mbali, miaka ya karibuni toka 2017, 18, watu wengi sana tumeshuhudia wakipoteza pesa zao, na watu ambao sisi pia tunawafahamu.
Ndio. Yeah.
Na sababu kubwa ya watu kupoteza pesa yao ni kwa sababu hawana elimu. Hawana elimu. Na ukija kufuatilia, sio shida haipo Tanzania tu.
Ipo ulimwengu mzima, ni dunia nzima.
Ni dunia nzima ya.
Watu wengi wamekuwa wakipoteza hela zao kwa sababu wameaminishwa vitu ambavyo havipo, na walivyoamini hivyo vitu ambavyo havipo, wameishia kuweka hela zao mahali ambako pia hakupo. Kwa hiyo mwishoni wanakuta kupoteza pesa zao. Ndio maana Diena tukasema ili limefika mwisho.
Wanaibiwa.
Sasa inabidi tuelimishe watu wajue njia sahihi ni ipi, wajue sehemu sahihi ni ipi. Kwa hiyo katika kupambana kwetu ili kuelimisha jamii, ndio limekuja kuwa kusudi letu sasa la kuanzisha Diena. Watu wawe na ufahamu na uelewa wa jinsi gani ya kufanya biashara mtandaoni, na vile vile jinsi gani ya kuwekeza nani mtandaoni, na jinsi gani pia wao wanaweza kunufaika kwa ujumla na internet na bidhaa zote ambazo zinakuja na internet.
Jamani, hii ni jambo la msingi sana ambalo kwa saizi unaona kwamba always ukiona tatizo cha msingi sio kulikimbia, ni kutafuta solution ya tatizo kama hilo hapo.
So kulikimbia solution, yes.
Kwa hiyo najua wengi sana ambao mmekuja Diena au ambao mnaona video hii, utakuwa kwa namna moja au nyingine umekutana na changamoto ya kupoteza pesa kwenye kampuni ambalo either hawakulielewa vizuri au ulielewa lakini dhamira yao haikuwa ile unayofikiria wewe. Kwa hiyo umeishia kufika sehemu ambayo wewe hujaridhika na service uliyopata, ni basi tu kwa sababu ya kutokupata information sahihi. Kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba information is power. Kupata information at the right moment na ukareact au ukafanya a correct reaction, unajijengea mwenyewe opportunity kwa sehemu sahihi, either katika kutumia hiyo opportunity au mwenyewe kujijengea uelewa wa kuanzisha kitu chako binafsi ambacho kitafaa jamii. Kwa hiyo basi tumeweza kuangalia namna gani teknolojia imebadilika, imebadilisha maisha ya binadamu. Tumeona sasa hizi tuko sehemu gani, tumeona umuhimu wa kujua teknolojia ikoje, lakini pia kuna matatizo ambayo yanaletwa na teknolojia. Matatizo au unasema ni side effects za changes ambazo zinatokea duniani, kwa sababu we know tumeongea kwamba teknolojia ipo, itakuja kila siku na inaendelea kukua kila siku. Maisha ambayo tunaona sasa hizi mwaka 2023, smartphone, internet na nini, huenda mwaka 2050 mambo haya yatakuwa hayapo kabisa, si ndio? Kwa sababu ukimwambia mtu wa mwaka aliyekuwa miaka ya Mwalimu Nyerere kipindi hicho kwamba itafika mwaka sasa mtu atakuwa anakaa na simu mkononi afa anaangalia TV mkononi, au kutoka kuna TV ya kiflat imekaa nyumbani, kingamuzi sio nini,
Ni kweli. Sio kipindi tu cha Mwalimu Nyerere, mwaka 1990 tu hapo simu ilikuwa kulikuwa hakuna simu za mkononi, zilikuwa ni simu za nyumbani.
nyuma tu hapa watu tunatumia barua kwanza, wengi sana tunatumia barua. Unaandika barua unapeleka posta inaenda sehemu fulani. Yeah.
Lakini simu ambazo zilikuwepo kipindi kile zilikuwa ni simu za mezani na zilikuwa ni kubwa.
Na kuimiliki ile kwa pia ni kitu kingine tofauti.
Miaka 2000, 2000 na mianzo 2000 ndo zimekuja simu za mkononi ambazo hazikuwa smart.
Nokia sio nini, ndio.
BlackBerry ndo alikuja na smartphone ya kwanza. Lakini BlackBerry kutokana na pia unaona sasa mabadiliko yalivyo. BlackBerry sasa hivi amepotea.
Kuto kuadapt vitu kwa wakati.
Kuto kuadapt. Ikaja Android alikataa. Ila Android sasa hivi imetake over.
No.
Kwa hiyo unaona mabadiliko. Na juzi niliona speech moja ya TED, simu zinaenda kuwa virtual, yani kwamba ni kama kitag tu unachokivaa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo kinakuwa kinafanya kazi ile ile ambayo simu ilikuwa inafanya. Kwa hiyo ndio maendeleo na mabadiliko ya teknolojia yanavyokwenda.
Kwa hiyo jamani, tunaweza kuona kwamba hivi mwisho wa siku inatakiwa wewe usiweze kuwa mgeni wa dunia, kwa sababu kama vitu vinatokea lazima uchukue nafasi hiyo mwenyewe binafsi kujiweka jirani. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo yanakuja na teknolojia, lakini leo hii tunaangalia matatizo ambayo yanawakumba vijana wengi ambao wako Tanzania. Nchi yetu sisi ni nchi ambayo tunasema bado haipo kwenye uchumi wa juu, si ndivyo?
Ndio.
Kwamba watu tuko wengi sana, lakini opportunities za nchi kutulisha sisi wote binafsi yenyewe kama yenyewe inakuwa inakosa.
Niko.
Ya, kwa mfano ukisema kwamba wanafunzi sasa hizi ambao wamesomea masuala ya ualimu labda wanakosa ajira kwa wengi mtaani. Hii ni jambo ambalo sijui niseme katika mfumo gani kwamba imekuwa ni natumislead wanafunzi ambao tunasoma shuleni labda kwa mfano kwa miaka hiyo.
Ni wengi.
Mtu unakuwa huko shuleni una expect kwamba nikitoka hapa shuleni nitakuwa mwalimu somewhere. Unafika mtaani unakosa ajira, unabaki tu na maisha ambayo hakuyategemea, si ndio?
Ni kweli.
Lakini hiyo yote inakuja kwa sababu gani? Sisi wote tushajenga akili ya kwamba nataka nisome nije niajiriwe somewhere. Lakini tunasahau kwamba kuna nafasi kubwa sana wewe binafsi ukajifunza vitu ambavyo havipo shuleni. Unajua kuna elimu ambayo unajifunza ukiwa uko nje ya shule.
Ni kweli.
Ndio kitu ambacho Diena tunakifanya. Tunakupatia wewe skills nyingine za kimaisha ambazo shuleni hukuzipata au shuleni hazipo kwa wakati huu. Lakini unaweza ukaja ukajifunza vitu kama hivyo ambavyo vitakusaidia wewe uweze kupata engo ya kujitengenezea maisha yako binafsi nje na kile ambacho umekisoma shuleni. Kwa mfano, unataka uwe mwalimu, unataka uwe mwalimu, umekosa kuwa mwalimu lakini una nia ya kufundisha watu. Jifunze kitu ambacho unakipenda. Kama unataka kujifunza kuhusu labda masuala ya afya, Ukitengeneza documentary yako nzuri ya kuhusu masuala ya afya, labda usafi wa mazingira na nini, ukatengeneza namna ambayo inaleta sense kwa jamii. Unaweza kuja Diena hapa ukawa instructor, ukawa mtu ambaye unafundisha watu kuhusu mazingira, labda mbuni njia yako ya kufanya usafishaji wa mazingira ya nyumbani, labda mbuni mfumo ambao utakuwa ni safe kwa kukusanya takataka za kwa sababu sasa tunajua takataka ni Tanzania ni kitu kibaya. Kama mtu alikuja na masuala ya kufunga lambo zisitumike, serikali ikazuia. Ukaja na njia nyingine, umebuni mfuko ambao labda uko very special, kutunza uchafu, alafu unaoza kipindi fulani ukawa uko very very special. Diena inakupatia nafasi ya wewe kupata platform ya kufanya kile ambacho unakifanya kiweze kuwa head, si ndivyo? Tunakupatia sisi platform ya wewe kuweza kufikia watu wako walengwa kwa wakati sahihi. So usikate tamaa na kile ambacho unacho kwa saizi. Unajua sasa kazi zinazidi kupungua kila siku, watu wanakosa ajira, wanazidi kuwa mtaani, lakini ukija kujifunza vitu vingine ambavyo haviko shuleni, viko kwenye internet ya saizi. Sasa kuna sehemu kama hizo unajifunza, ni shule, unapata skills, right skills, unafanya development yako ambayo umepanga kuifanya, halafu unafikia right people ambao wanataka kile kitu kiwe kinawafaa wao. Kwa hiyo displacement ya kazi imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa nchi za Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu hata saizi kama wewe kazi yako ni masuala ya kuweka matangazo mtandaoni kila siku au kuweka mabango mtaani kuhusu matangazo ya kitu fulani, kazi inapungua saizi.
Ni kweli.
Mtu saizi yuko radhi atumie $50 tu kuboost tangazo lake la kuhusu kitu fulani Facebook, kuliko akupatie wewe milioni ngapi utembee na gari mtaani huko anatangaza kitu fulani.
Yeah. Nakubaliana. Yeah, ni kweli.
Yeah, watu wanakosa kazi. Sio hao tu, watu wengi sana wanakosa kazi. Lakini yote kwa sababu ya teknolojia inakuwa, tunapunguza watu katika facility, katika kazi mbalimbali. Kwa hiyo ili usiwe muhanga wa kule, kwa muono wangu mimi, jitahidi kujifunza vitu vingine ambavyo vitakusaidia wewe uweze kupata akili fulani ya kutengeneza kitu kingine cha kipekee ambacho watu wengine watakihitaji.
Ni kweli.
Hiyo ni jambo ambalo mimi nalifikiria kwamba ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo Dienacademy itakwenda kuletea vipindi kama hivi ambavyo vitakupatia wewe mwangaza kuhusu teknolojia jinsi inavyokuwa, tulikotokea, tulipo saizi, tunakokwenda, wapi ukae, vipi vya kuviepuka, kwa sababu kuna side effects nyingi sana za social media. Tutakuwa tunakuja na vipindi kama hivi siku nyingine kuvielezea hizo vitu na jinsi ya kuvikwepa, au namna gani mtu unatakiwa ujiinvest kwenye internet au teknolojia vizuri na kuepuka hizo side effects. So nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambao umechukua nafasi yako kusikiza video hii ambayo inakupatia wewe mwanga kuhusu teknolojia. Ambalo linakufaa basi kwenye Dienacademy kuna kozi nyingi sana ambazo zitakuchukua wewe ambaye umesoma vitu vingine ambavyo sasa hizi kwako havina maana tena kwa maisha yako, ukatengeneza career yako mpya kupitia either biashara mbalimbali ambazo ziko online au uka create kitu chako mwenyewe kupitia knowledge ambayo utaipata hapa. Basi karibu sana Diena, umefika sehemu sahihi sana kujifunza. Kwa muono wangu mimi ni sehemu ambayo inakwenda kunyanyua vijana ambao wako katika hali ya chini, wenye maarifa mengi kichwani lakini hawana pa kuyapeleka.
Ni kweli.
Kwa basi nakushukuru sana, karibu sana Diena. Hii ni kozi ya kwanza ya World Technology Development. Kuna kozi nyingine nyingi sana zitakuja hapa, basi kuwa around na sisi kwa kuwa subscriber au member wa Dienacademy uweze kujifunza mambo kama haya na mengi zaidi ambayo yanakujia regularly kupitia Dienacademy. Asante sana, naitwa Easy, niko na mwenzangu hapa.
Naitwa Charity Aaron.
Yeah, see you in the next one. Bye.